Je, unajua kuwa kitu kidogo kabisa kilichopo jikoni kwako kinaweza kubadilisha afya yako kwa kiwango kikubwa sana? Ndiyo, ninazungumzia karafuu. Lakini hapo ndipo ukweli ulipo. Watu wengi wanazitumia vibaya. Wanafikiri wanajisaidia, kumbe wanajiumiza polepole bila hata kujua. Leo nitakuonyesha makosa makubwa ambayo watu wengi hufanya, njia sahihi ya kutumia karafuu, muda bora wa kutumia, tahadhari muhimu ambazo unapaswa kuwa nazo wakati wa kutumia karafuu na matokeo halisi unayoweza kupata. Hakikisha unaangalia video hii hadi mwisho kwa sababu sehemu ya mwisho inaweza kubadili kabisa mtazamo wako. Utakuwa nami Daktari Lenny Komba nikikuletea mada hii kwa undani. Kama ulikuwa bado kujiunga nasi, bonyeza alama subscribe kisha kengele pembeni yake, utakuwa umejiunga nasi. Sehemu ya kwanza tuangalie makosa makubwa yanayofanywa na watu wakati wa kutumia karafuu. Lakini hapa ndipo watu wengi wanapoharibu kila kitu. Wanafikiri wanajisaidia, kumbe wanajiumiza bila kujua. Na kama unafanya mojawapo ya haya, ni muda wa kubadilika mara moja. Kosa la kwanza ni kutumia karafuu nyingi kupita kiasi. Watu wengi huamini kingi ni bora au zaidi ni bora. Ukweli ni huu, hiyo ni hatari. Karafuu zina nguvu kubwa sana, si kitu cha kutumia kiholela. Matokeo yake yanaweza kuwa maumivu makali ya tumbo, koo kuwaka au kuchoma, kichefuchefu, na wakati mwingine mwili wako unaweza kuanza kuikataa kabisa, yaani kukinai kabisa. Kosa la pili ni kutumia kila siku bila mpangilio. Kuna watu wanatumia kila siku bila kufikiria, lakini mwili wako unahitaji mapumziko. Kutumia kila siku bila mpangilio kunaweza kuchosha mfumo wa mmeng'enyo, kupunguza ufanisi wake. Kosa la tatu ni kunywa maji ya karafuu kupita kiasi. Watu wengi wanakunywa kama maji ya kawaida, mara mbili, mara tatu, hata mara nne kwa siku. Hii si salama, inaweza kusababisha tumbo kuuma, kuvurugika kwa mmeng'enyo. Kosa la nne ni kutumia bila kujua lengo. Hili ndilo kosa kubwa kuliko yote. Jiulize, unatumia kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuimarisha kinga ya mwili, mmeng'enyo au maumivu? Kwa sababu bila lengo hutopata matokeo sahihi. Lakini usijali, sasa nataka nikuonyeshe njia sahihi kabisa ya kutumia karafuu. Hiyo ndiyo sehemu muhimu zaidi ya mada yetu. Njia ya kwanza, kutafuna karafuu. Chukua karafuu moja au mbili tu, tafuna polepole, usimeze haraka. Faida: huondoa harufu mbaya ya mdomo na huimarisha kinga ya mwili. Njia ya pili ni maji ya karafuu. Chukua karafuu 3 mpaka 5, chemsha dakika 5 mpaka 10, acha ipoe kidogo. Kunywa kikombe kimoja kwa siku. Faida: huboresha mmeng'enyo, husaidia kusafisha mwili. Njia ya tatu ni matumizi ya moja kwa moja katika tatizo maalum. Kwa mfano, jino likiwa linauma, weka karibu na jino ambalo linauma. Koo likiwa linauma, tafuna kidogo. Ni tiba ya haraka na ya asilia. Njia ya nne, kuchanganya na vitu, mfano asali, tangawizi au maji ya uvuguvugu. Lakini kumbuka, kidogo tu inatosha. Unaweza ukachanganya asali kwa karafuu moja au kaisaga ukapima kiwango kidogo sana kwenye kijiko na ukachanganya na maji ya uvuguvugu au tangawizi. Watu wengi hupuuza muda, lakini ndio huamua matokeo. Mara nyingi tunashauri asubuhi, huamsha mwili, huandaa mmeng'enyo na ni bora kuanza siku. Kwa usiku husaidia mwili kupumzika, huongeza ufanisi wa kujirekebisha na ni bora zaidi kwa matokeo ya ndani zaidi. Chagua muda kulingana na lengo lako.
Kabla haujaanza kutumia, kuna mambo muhimu sana ambayo unapaswa kuzingatia. Kwanza, usizidishe matumizi. Wajawazito watumie kwa ushauri wa daktari. Watoto wadogo wasipewe bila ushauri. Epuka kama una vidonda vya tumbo. Asili haimaanishi ni salama kwa kila kitu. Ukifuata njia sahihi, mwili wako utaanza kubadilika, utahisi nguvu zaidi, kinga itaongezeka, mmeng'enyo utakuwa mzuri, afya itaimarika. Lakini matokeo yanahitaji uvumilivu, nidhamu na matumizi sahihi. Kama umefika hapa, basi tayari una maarifa ambayo watu wengi hawana. Sasa ni zamu yako kuchukua hatua. Like video hii, share kwa watu na wajali, subscribe kwa elimu zaidi. Na kwenye comment niambie, ulikuwa unatumia karafuu sahihi au ulikuwa unafanya makosa? Asante kwa muda wako. Tunaona kwenye video inayofuata. Ulikuwa nami Daktari Lenny Komba na Mungu akubariki.